Maana yake hata chanzo chetu cha maji itakuwa shida. Kwa hiyo tumekubaliana, na bahati nzuri naibu waziri wangu yuko hapa, na ukamwambie Waziri Jafo pesa iko kwenye bajeti. Kwa hiyo muanze kazi kuhakikisha ile changamoto ya magugu maji Ziwa Jipe inamalizika. Lakini na ninyi ndugu zangu, niwaombe, matatizo mengine yanachangiwa na namna tunavyolima. Mvua inaponyesha udongo unaingia ziwani na mbegu za yale magugu maji. Kwa hiyo mzingatie pia ushauri wa wataalamu namna ya kulima, hasa kwenye maeneo yale ambayo yanapelekea tope kwenda kujaa kule. Mwanga oye! Kilimanjaro oye! Kwa hiyo mzingatie, huyu bajeti ameshapata, kwa hiyo fanye kazi. Mnaungana na ndugu zenu wa Same, mnaenda huko milimani huko, mnakwenda kulima mirungi. Najua tabu ya uongozi, yani lazima nawapenda kweli, mmejitokeza hivi, lakini yale ya ukweli lazima tuambizane. Mirungi na bangi jamani, yana athari kubwa, na hasa kwa vijana wetu. Kwa nawaombeni sana, wanaouza mirungi, wanaouza bangi, acheni, hawajaacha. Tumejitahidi wengine, vyombo vya dola vimekamata kupeleka mahakamani, lakini bado. Unajua hata ukipata hela leo, lakini naathiri watoto wako na wajukuu, hilo hapana. Kwa hiyo moja, nazidi kuwaomba, nimeviomba vyombo vinavyohusika vyote muendelee kukaza uzi. Kama ni kufyeka hayo mashamba ya bangi na mirungi, kafyekeni, kwa sababu tunaokoa taifa la kesho. Tunataka madaktari kutoka Same, si ndio? Mmeshabahatika hapa mkatoa makamu wa rais na waziri mkuu wa nchi hii. Angekuwa Wizara ya Kilimo ina wataalamu, ina taasisi za utafiti, hata katika mkoa wapo. Kwa hiyo nimewataka wafanye kazi ya haraka kubaini mazao yanayolipa ili sasa iwe chanzo mbadala cha mapato katika hizo kata ambazo wanalima mirungi. Mwanga oye!